Mwalimu mmoja wa shule ya msingi Magemo ameripotiwa kujifungia ndani ya chumba kimoja na kujichoma moto muda mfupi mara baada ya kufukuzwa kazi. Mwalimu huyo Wycliffe Akeve wa eneo la Webuye, kaunti ya Bungoma katika taifa la Kenya, adaiwa mapema hii leo siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2021 alifika shuleni hapo na kuzungumza na walimu wenzake kuwazubaisha kabla ya kuingia katika chumba kimoja na kujifungia na kisha kutekeleza mpango wake. Kwa mujibu wa mlinzi wa shule hiyo Jack Barasa, mwalimu huyo Akeve aliingia shuleni hapo kwa kuruka uzio baada ya kuogopa kupitia katika mlango wa kawaida ambao hutumiwa siku zote na wafanyakazi wa shule hiyo. Mwalimu huyo anadaiwa kufukuzwa kazi mara baada ya kupatikana na kosa la kumpa ujauzito mwanafunzi wake wa kike, jambo lililoleta wasiwasi kwa baadhi ya wazazi wakihofia mabinti zao pia huenda wakapatiwa ujauzito na walimu endapo jambo hilo litafumbiwa macho. Walimu pamoja na walinzi shuleni hapo walifanya jitihada za kuubomoa mlango wa chumba alichokuwa amejifungia mwalimu huyo baada ya kuona moto ukiwaka kutoka kwenye chumba hicho na kisha kufanikiwa kumwokoa. Wafanyakazi hao wamefanikiwa kumwokoa na kumkimbiza katika hospitali ya mji wa Bungoma ambako anaendelea kupatiwa matibabu.